Simba akaona Simba ndo sehemu ambayo inawezekana katika ujenzi mpya akapata nafasi kubwa ya kuweza kucheza. Kwa hiyo akaomba wao na baadhi ya viongozi wa klabu yake ya zamani wakaongea na injinia, injinia akakubali kuweza kumfanyaje, kumwachia mchezaji. Kwa maana yake sasa baadaye kaja kuwa tatizo nini? Baada ya interview ambayo Yusuf Kagoma alifanya na baadhi ya vyombo vya habari, alizungumza kwamba ni masuala ya kipesa ndio amefanya yeye achague kwenda Simba, kwamba Yanga kuna pesa kumaliza hivi na hivi na hivi. Sasa ile ikawakorofisha baadhi ya viongozi wangu, sababu ilikuwa inachafua taasisi ya kuonekana kwamba sasa kwa hiyo sisi tumeshindwa ama tulishindwa kufikia vigezo vya mikataba, ikabidi wakaifufue tena kesi kwa sababu wana nyaraka zote ambazo zinathibitisha makubaliano ya huyu mchezaji kujiunga na klabu ya Yanga. Ndio maana hii kesi ikapelekwa katika kamati na sheria na hadhi ya wachezaji, na kule nguvu kubwa ya ushindi inasemekana ilikuwa inaweza kwenda kwenye upande wa klabu ya Young Africans. Sasa kilichokuwa kimeenda pale ni kwamba unaona kuna huo ugumu. Baadhi ya viongozi akiwemo pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba wakaingilia kati na kujaribu kuongea na klabu ya Young Africans kwa viongozi wao kufikia makubaliano ni kama ya msamaha kuhusiana na kile ambacho kimetokea kuhusiana na mchezaji, ili mchezaji awe apate chance ya kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo issue sio kwamba Yanga na wamemruhusu aende Simba. Yanga wamemwacha awe huru kwenye hili jambo, achague timu ya kufanyaje, yani waachane na hii kesi, kwa sababu ingeweza kumletea matatizo ambayo anaweza kumfanya yeye asitumikie tena klabu ambayo akaenda kutumikia. Kwa hiyo ndio akafikia makubaliano na ndio maana mchezaji. Kwa hiyo hilo chapisho ambalo linazungumzwa ni kutoka katika management, lakini mimi niliona chapisho mapema kabisa kwenye page ya Instagram.
Yeah, of course, na ulinifanya niende kulipitia tena, ni taarifa ambayo iliandikwa August 24 kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, na aliandika kwamba anafahamu vizuri suala namna ambavyo lilivyo, na anakiri kwamba mchezaji alisaini Yanga, na anasema kwake yeye haikuwa issue ya fedha, yani kwenda kucheza timu issue ya fedha, lakini aliwashauri Young Africans wana vitu vingine vya kukazia kuliko kukazia Kagoma asicheze mpira.
Yeah, yes,
Lakini unajua hii, mimi nilipoliona hili chapisho, na kiukweli ni chapisho la muda, lakini mimi nimechelewa kidogo kuliona. Na Hili la management.
Lipi la Mheshimiwa Mwigulu Nchemba? Hii sio la muda sana hili.
Lakini nimeona kama masaa 11 hivi mwandishi huyu ameweka jana hiyo maana yake.
Maana yake ni jana
Ila mimi kwenye ukweli nimeiona leo asubuhi.
Leo ndio imesambaa sana.
Na ni kwa sababu kuna mtu mmoja alishare na mimi, kwa sababu pia niliweka taarifa kuhusiana na Kagoma, akashare na mimi, lakini imenifikirisha sana. Yaani kama mchezaji anasema alikuwa na haki ya kutokwenda Yanga, management ya mchezaji inasema inawashukuru Yanga kwa kusamehe kwenye hili. Inanirejesha sana pia kwenye swala la jana, la Israel Patrick Mwenda. Management imesema hivi, mchezaji alizungumza hiki.
Dimbani. Dimbani.